Natumaini umekuwa na siku tulivu. Hii ni Duniani Leo. Karibu fuatane nami Mary Mgawe kutoka VOA Washington DC kupata habari zinazojiri ulimwenguni. Waombolezaji wanaendelea kukusanyika Hollywood na kanisa moja huko Detroit kumkumbuka malkia wa soul Aretha Franklin. Zaidi ya vyombo vya habari 380 vya Marekani vyaungana kutoa tahariri kuunga mkono uhuru wa habari dhidi ya matamshi ya Rais Trump. Zaidi ya mashirika 380 ya habari katika majimbo ya Marekani isipokuwa Wyoming yameungana pamoja hii leo katika hatua ambayo haijawahi kufanyika na kuchapisha tahariri ya kuunga mkono uhuru wa vyombo vya habari. Kampeni hiyo inatokana na uhusiano unaoendelea kuwa mbaya kati ya vyombo vya habari na Rais Donald Trump anayekosoa vyombo hivyo akivitaja kuwa ni fake news na kuvieleza kuwa ni adui wa wananchi wa Marekani. Watayarishaji wa kampeni hiyo inayoongozwa na gazeti la Boston Globe wanasema lengo kuu ni kupambana na kile wanachoeleza ni vita vichafu dhidi ya uhuru wa vyombo vya habari. Uchunguzi wa maoni uliochapishwa na chuo kikuu cha Quinnipiac unaonyesha kwamba asilimia 44 ya Wamarekani wana wasiwasi kwamba ukosoaji wa Trump wa vyombo vya habari utapelekea kuzuka ghasia dhidi ya wafanyakazi wa vyombo vya habari. Na Wamarekani na mashabiki wa malkia wa soul Aretha Franklin kote duniani wanaendelea kuomboleza kifo cha gwiji huyo wa muziki kilichotokea Alhamisi hapa Marekani. Mara baada ya habari za kifo chake kuenea, kanisa alipoanzia muziki katika mji wa Detroit liligeuka na kuwa eneo la kumbukumbu na kuwaunganisha mashabiki katika kila pembe ya Marekani. Kuanzia Los Angeles kwenye njia maarufu ambayo nyota za wasanii zimewekwa, mtaa wa Hollywood, mashabiki waliweka mashada ya maua kwenye nyota yake hadi huko jumba la kihistoria la muziki wa Marekani weusi Apollo katika eneo la Harlem, New York. Mashabiki wamekusanyika jana usiku kumkumbuka mwimbaji huyo Aretha aliyefariki jana Alhamisi akiwa na umri wa miaka 76 baada ya kuugua kwa muda mrefu ugonjwa wa saratani ya kongosho. Viongozi wa dunia, wasanii na mashabiki wanaendelea kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya Aretha. Aretha ameacha watoto wanne wa kiume. Na mji mkuu wa Senegal, Dakar, umekuwa na msongamano mkubwa wa watu, jambo ambalo limepelekea serikali kujenga mji mwingine mkubwa ili kupunguza msongamano huo. Mji huo mpya mashariki mwa Dakar unaitwa Diamniadio. Mradi wa ujenzi wa mji huo wenye majengo ya kisasa ulianzishwa na Rais wa Senegal Macky Sall mwaka 2014. Pamoja na hivyo, mradi huo pia umepata ukosoaji. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Ni mji ambao unaendelea kukua nje ya jiji kuu la Senegal, mji wenye majengo mapya ya kisasa na ujenzi wa majengo mengine bado unaendelea. Mji huo ni Diamniadio, moja ya miradi kabambe ya serikali ya Senegal. Gharama za mradi huo zinakadiriwa kuwa sawa zaidi ya dola bilioni 2. Lengo kuu kujenga mji huo ni kupunguza msongamano wa watu katika jiji kuu la Senegal, Dakar, lenye wakazi milioni 3. Seydou C. Sall ni mtetezi wa mradi huo.
C'est un projet.
Mradi huo ni sehemu ya mpango mkubwa wa ujenzi wa miji ambao unalenga kuongeza mapato zaidi na ajira katika jiji la Dakar, lakini matunda ya mradi huo yataonekana katika nchi nzima. Mradi huo unategemea mifumo ya kiuchumi na matukio baada ya kuona kwamba biashara ya utalii inakuwa sana. Rais wa Jamhuri anataka kulifanya jiji kuu la Dakar kuwa kituo cha uchumi na biashara kikanda na kimataifa.
Majengo ya serikali tayari yameanza kuhamishiwa Diamniadio. Mwezi Julai, mji huo ulipokea mpangaji wake wa kwanza ambaye ni Wizara ya Kilimo.
Avant, nous faisions par
Nilikuwa nikitumia dakika 40 au 50 kwa gari hadi saa nzima kwa kufika ofisini kwa sababu ya msongamano wa magari. Lakini leo kutoka nyumbani hadi Diamniadio inanichukua dakika 20. Hii kabisa imepunguza muda wa kusafiri kwa kiwango kikubwa. Pia hapa tumeona ni sehemu nzuri ya kufanyia kazi. Kumetulia, kuna usafi, ni kama tu katika nchi zilizoendelea kuhusu mazingira ya mahali pa kazi.
Wataalamu wa masuala ya ujenzi wameukosoa mradi wa Ujenzi wa mji huo wanakadiri kuwa gharama ya ujenzi wa nyumba Diamniadio itakuwa kati ya dola 20,000 na dola 40,000. Kiwango hicho cha pesa ni cha juu sana kwa wananchi wengi ambao mshahara wao wa kila mwezi ni sawa na dola 200. Kama inavyotokea katika mataifa yanayoendelea, miradi hii mikubwa inalazimisha kuwahamisha watu kwenye makazi yao na hivyo kusababisha mvutano na jamii za mitaani. Kijiji cha Deni Malik Gay ambapo si mbali na Diamniadio hakina miundombinu msingi. Wakazi wa kijiji hicho wanasema wanaathiriwa na ujenzi wa mji huo mpya.
Nous, on n'est pas contre.
Hatupingi mradi huu, lakini tunaomba watuheshimu. Nini maana yake? Ni kusema wazungumze nasi, watufahamishe kinachoendelea. Wanakuja kutupokonya ardhi zetu bila fidia. Wamefidia tu hasara za mashamba na si ardhi. Tukipaza sauti tunawaambia ardhi ni mali ya nchi.
Pamoja na ukosoaji huo, Diamniadio inaendelea kukua. Ujenzi wa mji huo katika awamu mbili unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2035.
Uongozi wa Vatican umesema kwamba dhuluma za kingono zinazoripotiwa kutekelezwa na wachungaji wa dini ya Katoliki katika ripoti ya upelelezi ni makosa ya uhalifu na utovu mkubwa wa maadili. Taarifa ya Vatican iliyotolewa siku ya Alhamisi inasema kwamba kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis yuko upande wa zaidi ya watu 1,000 wanaodai kudhulumiwa katika kipindi cha miongo kadhaa katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani. Ndege kutoka China imeacha njia yake ilipokuwa inatua katika uwanja wa ndege wa Ninoy Aquino, Manila, wakati mvua kubwa ilikuwa ikinyesha na kulazimu abiria 157 na wafanyakazi wake 8 kujiokoa kwa kutumia mlango wa dharura. Ndege hiyo imekwama kwenye uwanja wenye matope, injini moja ikivuja mafuta. Jopo la wachunguzi nchini Marekani linaendelea na uchunguzi wake kwa siku ya pili dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa shughuli za kampeni za Rais Donald Trump, Paul Manafort, kubaini iwapo ana makosa ya uhalifu wa kifedha. Mawakili wa Manafort walieleza kikao cha wachunguzi kilichofanyika mjini Alexandria, Virginia siku ya Alhamisi kwa muda wa saa 7 kwamba aliyewahi kuwa mshiriki wake wa kibiashara Rick Gates aliiba na kuficha pesa na kwamba Manafort hakufanya kosa lolote la kifedha kwa kujua, wakisisitiza kwamba serikali haijatoa ushahidi wowote kumbana. Na kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa nchini Marekani kimesema kwamba visa zaidi ya 100 vya maambukizi ya ugonjwa wa surua vimeripotiwa mwaka huu katika majimbo 21 ya Marekani na katika jiji kuu la Washington DC. Maafisa wanasema kwamba viwango vya maambukizi ya ugonjwa wa surua ambao husambaa kupitia hewani kutoka kwa wagonjwa wa kukohoa na kupiga chafya ni vya juu zaidi kuliko visa 118 vilivyoripotiwa mwaka jana.
Karibu watu milioni 2 wanashiriki katika ibada ya Kiislamu Haji, ambayo kila Muislamu mwenye uwezo wake anatarajiwa kufanya mara moja maishani mwake. Katika juhudi za kufanya ibada hiyo iwe salama mwaka huu, Saudi Arabia inajaribu kutumia teknolojia ya kisasa ili kuboresha zaidi usalama, kama anavyotueleza hapa Abdushakur Aboud.
Kabla ya kuanza kwa ibada ya haji ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu, serikali ya Saudi Arabia iliandaa mashindano ya siku 3 mfululizo ya teknolojia ambapo karibu wataalamu 3,000 wa program za kompyuta walishiriki mjini Jeddah. Wataalamu hao wa teknohama wanaofahamika zaidi kama maprograma wa kompyuta kutoka nchi hizo mbalimbali hawakulala mnamo siku 3, na katika fani ya teknolojia juhudi kama hizo zinajulikana kama hackathon, wakitumia kahawa, vinywaji kuwapa nguvu na pizza kuwasaidia kwa macho, na walishiriki katika mashindano ambayo yanasemekana yamevunja rekodi ya Guinness, wakijaribu kutafuta njia za kuzuia maafa na ajali zilizokuwa zikizuka katika miaka ya nyuma wakati wa haji na kurahisisha ibada kwa waumini wote. Nauf Al-Rahan, mkurugenzi mtendaji wa shirikisho la Saudi kwa ajili ya usalama wa mtandao na program, anasema wanataka kuimarisha jinsi haji inavyofanyika.
We aim to upgrade the experience of Hajj for all pilgrims of all over the world and having people from a diverse backgrounds, ages, nationalities,
Tuna lengo la kuwapatia mahujaji kutoka sehemu zote za dunia wenye utamaduni mbalimbali na umri unaotofautiana hali nzuri ya kutekeleza wajibu wao kwa uzuri kabisa.
Mashindano haya yataimarisha hali hiyo, inatupatia suluhisho la kila aina na mawazo ambayo tunaweza kutumia na kuwekeza kama shirikisho.
This will enrich that experience, will give us plenty of solutions and ideas that we can actually adapt and invest in.
Miongoni mwa application wataalamu walibuni ni pamoja na jinsi ya kudhibiti umati mkubwa wa watu, kuwasaidia mahujaji wasiolala, hadi swala muhimu linalowatia wasiwasi kila mwaka watayarishaji wa ibada hiyo, namna ya kuepusha majanga kutokea.
Technology is used in this Hajj and previous Hajjs.
Teknolojia ya hali ya juu itatumika katika Hajj safari hii kama ilivyotumika katika vipindi vingine vya Hajj, lakini teknolojia inakuwa na kubadilika kwa kasi kabisa, hivyo tunabidi kukimbizana nao.
Technology evolves so fast, and with that evolution, we need to start adapting to it. So the solutions that were used last year are different than the one used this year and next year and the year after. Technology is so changing.
Wanaume na wanawake walishiriki katika mashindano hayo, na Amina Rashid kutoka Oman anasema kundi lake lilikuwa linabuni mpango utakaotumiwa kwenye simu za mkono kuwatafuta wale wanaopotea, maanake jambo hilo hutokea sana wakati wa kipindi hichi cha haji.
الفكرة حقت المشروع مالنا إن
Wazo la mradi wetu ni kutafuta mahala ambapo watu waliopotea hawajui au hatujui wako wapi hasa, wazee, vijana au hata wagonjwa ambao huweza kuzirai mara moja au kuanguka.
نحن نستكشف أماكن الناس الضايعة اللي ما نعرفها وين بتكون، خاصة كبار السن أو الصغار أو الناس المرضى اللي فجأة يغمى عليهم أو إنه يتعثر.
Wakuu wa usalama wa Saudi Arabia wanasema wanaamini ibada ya mwaka huu inafanyika vizuri zaidi kuliko miaka ya nyuma kutokana na teknolojia mpya ya leo na msaada waliopata kutokana na wataalamu hao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC, na sasa tuungane na Mwamoyo Hamza kwa habari za michezo. Karibu Mwamoyo.
Asante sana Maria, na leo tuanze na riadha. Jinamizi la matumizi ya kutumia madawa ya kuongeza nguvu linaendelea kuisumbua riadha ya Kenya baada ya mwanariadha mwingine kusimamishwa kushiriki katika mashindano ya kimataifa kufuatia tuhuma za kutumia madawa. Huyu ni Kipyegon Bett ambaye alishinda mbio za mita 800 katika mashindano ya dunia mjini London. Alikataa au alishindwa kuwasilisha kipimo chake cha mkojo Jumatano, kitu kilichosababisha wasiwasi. Wanariadha wengine wa Kenya ambao wamesimamishwa katika kipindi cha mwezi mmoja tu uliopita ni pamoja na wapiga mbio ndefu Samuel Kalalei na Lucy Kabu. Katika miaka hivi karibuni, chama cha riadha Kenya kimekuwa kikijaribu kwa bidii sana kutoa elimu kwa wanariadha wa nchi hiyo yenye mafanikio makubwa katika riadha kukaa mbali kabisa na matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu. Wapenzi wa kandanda Marekani huenda karibuni wakafaidi utamu wa La Liga baada ya shirikisho la soka Spain kutangaza Alhamisi kuwa baadhi ya mechi zake kubwa za ligi zitachezwa nchini Marekani, yote ikiwa ni miongoni mwa juhudi za kukuza mchezo wa kandanda Marekani na Canada. La Liga haikutoa maelezo kamili ni lini mechi hizo zitaanza kuchezwa Marekani, lakini klabu za Real Madrid na Barcelona hivi karibuni zilicheza mechi za kirafiki hapa Marekani dhidi ya klabu nyingine kubwa za Ulaya kama vile AC Milan, Roma, Manchester United na Tottenham. Ghana ni moja ya nchi ambayo inajulikana sana barani Afrika kwa kutoa mabondia wa kiwango cha kimataifa. Katika miaka ya 80, Azumah Nelson alishika ubingwa wa dunia katika uzito wa featherweight na super featherweight, na katika miaka ya 90 bondia mwingine kutoka Ghana, Ike Quartey, alishikilia ubingwa wa dunia katika uzito wa welterweight kwa miaka kadhaa. Sasa katika kitongoji cha wavuvi cha Jamestown nje kidogo ya Accra, kizazi kingine cha Waghana kinajaribu kupata fursa katika ulimwengu wa ndondi. Mmoja wao ni kijana Theophilus Quaye mwenye umri wa miaka 11 tu, lakini tayari ameshinda mapambano mawili katika mashindano ya watoto nchini humo. Anasema anataka kupigana kama bondia Floyd Mayweather wa Marekani na kushinda ubingwa wa dunia siku moja na kuiletea sifa Ghana kama walivyofanya Azumah Nelson na Ike Quartey. Nafasi anayo, kuna kumbi kadhaa zinazoandaa mabondia katika mji wa Jamestown, vijana wengine wakianza na umri wa miaka 5 tu. Miaka 9, 10 kutoka sasa, usishangae ukasikia jina la Theophilus Quaye, bondia kutoka Ghana. Maria, ni hayo tu kwa leo.
Shukran sana Mwamoyo kwa taarifa hizo za michezo, ambapo tunakamilisha Duniani kwa Leo. Naitwa Mary Mgawe na kutakia weekend njema. Tuonane tena wakati mwingine.